Wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefungua mafunzo maalum kwa viongozi wa ngazi za wilaya, halmashauri na watumishi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa kiutendaji pamoja na kuwajengea uwezo katika masuala ya uongozi. Mafunzo hayo yatafanyika kwa siku 3 katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Sulemani kwa taarifa zaidi.
Tuna aina mbili za viongozi. Yupo kiongozi ambaye yeye kwenye mazuri tu ndio utamuona, lakini kwenye bold decisions humuoni.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo hayo ya uongozi yanayofanyika katika chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere kilichopo Kibaha mkoani Pwani, Chalamila amewataka watumishi na viongozi hao katika mkoa wa Dar es Salaam kujenga uhusiano utakaoweza kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo.
Tutapanua uelewa na wigo mpana kuhusu masuala ya kiuongozi katika manispaa zetu, lakini mbili, itakuwa ni chachu ya kukuza zaidi pia mapato ya halmashauri zetu, lakini tatu, itakuwa ni muda mwafaka wa kuweza sasa kutafsiri ile vision ya Mheshimiwa Rais na namna ya kuiteremsha chini kwa watumishi wa chini.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wanatarajiwa kujengewa uwezo katika utekelezaji wa majukumu yao kwa kuimarisha mahusiano ya uongozi katika vitengo mbalimbali, kwa kuwa baadhi yao hawana ushirikiano kutokana na kutokuwa na mahusiano mazuri katika utendaji wao.
Usimamizi wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuhakikisha tunakamilisha miradi yote ambayo imeanzishwa kwenye maeneo yetu, lakini kuhakikisha kwamba ile mipango ambayo tunakwenda kupanga iwe mipango rafiki ambayo inajibu tija za wale watu ambao wanakwenda kutumia ile huduma ambazo tunawapelekea.